6 Septemba. Winfrey Owino, KTN.
Konstebo Jackson Konga amehukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mkubwa wake Sajenti Christopher Kimeli Agosti mwaka 2023 baada ya kurushiana cheche za maneno katika kitengo cha mbwa wa askari cha Nakuru. Katika hukumu yake, Jaji Julius Nangea amesema kuwa matusi ya marehemu haikuwa sababu tosha ya Konga kumuua Kimeli, akiongeza kuwa mshukiwa hakuonyesha dalili za kujutia kitendo chake. Familia ya marehemu imeonyesha kuridhika na uamuzi wa mahakama ikisema kuwa hili litakuwa funzo kwa maafisa wengine wasitumie silaha zao vibaya kutokana na hasira.
The offense was committed in very serious circumstances. A gun was used to shoot the deceased at close range, as confirmed by the postmortem report. When the court gave its judgment earlier, it noted that there was evidence that he was provoked by insults, repeated insults by the deceased, as confirmed by his colleagues. So, having reviewed all the relevant factors and circumstances, the court sentences him to 30 years imprisonment.
Iwe funzo kwa wengine, sio haifai askari mwingine kumuua mwingine simply because mmekosana kwa mambo ya kazi. Kimeli ako na watoto, pia yako na watoto, lakini ni sharti mtu aheshimu maisha ya mwingine.
It's so painful that my dad was coming for me to school. It's so painful because I ended up not seeing my dad again.
So hiyo hukumu ya kufungwa gerezani hiyo miaka 30, kama familia tunashukuru. We still needed more in terms of the punishments to act as a deterrent for officers and even other citizens who take the law into their hands.
Kwa kweli wanasema hasira hasara, na mkondo wa sheria imechukua mkondo wake.